Za Nairobi. Mimi ni mjukuu wa mwalimu. Hapa tuko naye Manu Media, tuko na Kaka J Digital na mimi ni mjukuu MBC TV na tuko naye Chief Sangwenya mwenyewe Isa ambaye amekuwa ni mfuasi wa Rais William Ruto. Kwa mara nyingi Isa, tumeweza kukusikia ukiweza kuzikosoa parastatals ambazo zinamwangusha Rais William Ruto. Mpaka sasa ni parastatal gani ambayo imeweza kufanya improvement?
Mimi ningependa kusema kwamba kama kuna parastatal ambayo inachapa kazi vizuri, so far it is Kenya Railway under the managing director Mr. Philip Maingi. Maingi so far he have improved in matters transport. Unajua transport ni kitu very crucial. Bila biashara huwezi fanya bila transport. Communication ya watu bila transport. Mambo ya kila kitu kimeshikana na transport. Kwa hivyo transport na stima ni vitu mbili ambazo haziwezi achana. Kwa hivyo Mr. Philip Maingi MD Kenya Railway naona kwamba anafanya kazi nzuri sana. Ali initiate mambo ya SGR ikafika Naivasha na bado feasibility pia inaendelea. Tunaona kwamba pia itafika kule Kisumu, iteremke mpaka Malaba. Pia kuna nini kama kuna nini substations kama pale nini Githurai, it is performing marvelous. Ya Makadara inafanya kazi vizuri, ya Mwiki. Nimezunguka huko naona kazi inaendelea vizuri sana. Kama kuna mtu ambao na sisi kama social justice defenders in coordination venye kama wananchi nitazunguka niende kuengage civil society tuweze kumpatia mtu zawadi. Anafaa apewe zawadi kwa maana the job this MD Railway is doing is really doing tirelessly. Hakai kwa ofisi. Kama kuna mtu ambaye hakai kwa ofisi na kukunywa chai tu nde ni MD Railway Mr. Philip Maingi is doing a very good job. Mara kwa Mombasa, juzi alikuwa pale nini inaitwanga aje Kajiado akifanya feasibility study kuhakikisha, unajua Kajiado kampuni mingi after Thika na industrial ya kampuni mingi sasa zime extend wapi Kajiado. That's why Kitengela ime expand. So tunaona kwamba amejaribu sana kuhakikisha kwamba hii corridor ya transport ya Kenya Railway inachukua mwafaka kabisa kabisa. Kwa hivyo Mr. Philip Maingi mimi nampatia kongole sana, ile kazi anafanya is working tirelessly. Is working tirelessly. Hata in most cases ukienda hapa kwa railway hii headquarter unamkuta yuko, nasikia kwa Mombasa, nasikia ameenda Kajiado, nasikia ameenda Naivasha. The other time alienda paka Kampala kwenda kuinitiate vile Kenya Railway itatoka hapa Nairobi kuunganisha Naivasha, izunguke kidogo pale nini area za Kericho iende coordinate. Hiyo ndio sasa itakuza uchumi wa Kenya. Kwa hivyo mimi ningependa Mr. President William Samoei Ruto, sisi kama wakereketo wake, huyu mzee anaitwa, huyu bana anaitwa Philip Maingi aendelee kukaa kwa hiyo kiti. Mimi binafsi kulingana na venye nimetembea nimeona aendelee kukaa kwa hiyo kiti, maana asikitoka hapo huenda tena dosari ikatokea.
Wewe umetumia SGR kwenda wa Nairobi, Mombasa?
Sasa hapo umeguza ndugu. SGR is the best. Pahali pazuri kama kuna transport corridor ambayo imechukua mkondo kabisa ni SGR. Ukienda pale sana sana hii SGR wanapandia pale inaitwa hii station ya hapa nini Mombasa Road. Hiyo kitu bwana is the best in East Africa. It is working. Na hiyo imeleta sura mpya ya Kenya. Na kando na hii barabara pia inasaidia, lakini transport ya railway lazima tuipatie nafasi kubwa sana. And through Mr. Philip Maingi mi naona kazi inaendelea vizuri kabisa. Na tunaendelea akiimprove hivi improve improve, sisi tutafikiria apewe zawadi kama social justice defenders, lazima tutajiangalia angalia tuone venye atapewa zawadi kwa ile kazi ambayo anaichapa. Yeah.
Tuingie siasa sasa kidogo Isa.
Naam.
Last week ama this weekend ambayo imeweza kupita, tuliweza kuona Sifuna na kundi lake la Linda Mwananchi wamekuwa pale kaunti ya Kakamega, wakaweza kupata mapokezi mazuri sana. Wewe kama mwananchi wa taifa la
Wacha ngoja kwanza. Sifuna ni kama kale kandama kamezaliwa. Najua ndama kakizaliwa kanarukarukanga kwa boma na akajui chochote na hasa akaanza kutafuna nyasi. Sasa Sifuna ndio hiyo ndama.
si yako na wananchi.
Wanangi ndama, ndama ni mtu hata ijui kutafuna, hata ijaanza kuleta faida kwa boma, lakini design kanarukaruka kwa boma ndio Sifuna. Mimi najua kama kuna mtu SG Kenya hii, super SG Super SG Kenya hii ni hii anaitwa nani? Papa Francis Atwoli. Super SG. Huyu jamani SG kotu miaka yote, na si eti yeye anajilazimisha kuwekwa hapo, ni wafanyikazi wa kereketo anamlazimisha kukaa hapo. Means ni mtu amefanya kazi kwa wafanyikazi vizuri. Huwezi jilazimisha kwa kiti na ni kiti inachaguliwa, kumaanisha ni mtu amewekwa hapo, performance yake ni mzuri. Huyu jamaa anaitwa Atwoli the same tena, yeye ndiye amesimamia Federation ya East Africa ya wafanyikazi. Huyu huyu Atwoli ndiye amesimamia Federation ya Eastern Africa ya wafanyikazi. Huyu huyu Atwoli ndiye amesimamia Federation ya wafanyikazi Afrika mzima. Huyu huyu Atwoli ndio vice chairman, the vice SG, Federation ya wafanyikazi Africa nini dunia mzima. So this guy should be ndio super SG Kenya mzima. Sasa mtu anaanza kujiita super SG, chama umekuwa super SG, Secretary General chama ya ODM sijui kwa miaka 5. Umekunya huko, umekuwa unaanza kujiita super SG. If you have the super SG Kenya hii, it is Papa Francis Atwoli. Nasikianga mtu mwingine, unasikia mtu amewekwa kama chairman ama secretary general, merry go round, pia anajiita super SG. The only super SG we have in this nation. And take it very seriously. It is Papa Francis Atwoli, hakuna mtu mwingine.
Umesema
Ni ndama.
Sifuna ni
Ni ndama ambayo inarukaruka kwa nini, kwa boma. Unajua ndama unaweza ona inarukaruka, inaruka, iko huku iko huku, unaona hii sasa ndio ng'ombe, na sio ng'ombe.
lakini ako na support ya watu ambao wamekuwa kwenye siasa, wakina James Aggrey, Bob Orengo, Senior Counsel.
Kama wakina nani? Umesikia kimsupport? Hakuna vitu kama hizo.
Si wanakuwa na Orengo huko kwenye
Sasa mtu akiitwa senior counsel ndio kumaanisha ako na akili. Kuna mainjinia wako wanafanya vitu very marvelous na wametulia. Isikujiita tu wewe sasa ati ni senior counsel, sasa wewe kila kitu yenye ndio iko perfect. Does not mean that way.
Babu Owino
Is he a professor? Babu Owino ni nani? Is he a professor?
ako na degree ngapi?
Degree ni nini?
Sita,
Hata mimi niko na degree. Na nikikwambia degree utacheka.
diplomas gani? Uko na gani?
Hata nikikwambia yangu si utacheka tu.
Gani?
Mimi niko na degree kwa upishi. Sasa hiyo pia nitazunguka nikisema niko na degree. Iko mtu iko na degree kwa nutrition. Hiyo pia utaanza kujisifu uko na degree.
Lakini ya Babu Owino actuarial science, lawyer,
Kuongea. Wacha nikwambie, degree ya lawyer ni kuropoka. Wako na degree ya kuropoka. Law ni nini?
kuwatetea wananchi. Tuliona
Hiyo ni kuropoka. Sasa ako na degree ya kuropoka. Mimi nimekwambia niko na degree kwa upishi. Nitaanza kujisifu mbele ya watu ati mimi.
Alitetea Nuru Okanga mpaka Nuru Okanga kesi yake ikaishi.
Unajua Nuru Okanga, it was presidential pardon na watu hawana habari. Ni president alisema hiyo.
Kama ni pardon ingeacha mapema,
Hapana, ni pardon tu ya president. Unajua pardon si lazima ufungwe ndio uachiliwe. Ni president anaweza sema, mimi kama complainer sio nimeridhika kiroho. Unajua hiyo kesi president alikuwa complainer. Who was the complainer in that case?
lakini aliambiwa if he is the president, but he was asked to appear.
No, I'm asking you, who was the complainer in that case? The president. Na kama president mwenyewe aliridhika, bas
Angeappear kokoti basi yeye kama
kama alikataa kuapia, unajua ukikuwa na kesi kotini ukatae kuapia ni kumeans sasa unakuanga una neutralize, ndio unaimaliza nguvu. Kwa hivyo president kama alikataa kunijio sasa alikuwa anataka achiliwe, angeapia pale.
haujafuata sheria, kama umeitwa
Nuru Okanga angekuwa anachezea pale pabaya.
sasa kesi imeisha 14 days before tuingie siasa ya Nairobi.
Anyway, that is for another day. Any other question?
Tumeweza kusikia kwamba mbunge wa Kasarani Karauri mwenyewe atakuwa anawania kiti cha ugavana, na hiki kiti cha ugavana fahari walikuwa ni wawili, sasa wamekuwa watatu,
Karauri. Absolutely, huyu kijana atapita. Karauri si mtu wa vipindi. Karauri ni mfanyabiashara, ni kuchukua pesa yake na kuwekelea pahali na inafanya kazi.
na Babu Owino na Sakaja wako hapa
Karauri is an investor, is not a politician. Is a CEO. Ana invent kitu anatengeneza. Karauri ndiye alifanya Everton ikakuja hapa Kenya. Kuna mtu angeona mchezaji wa Everton ever in the history of this nation?
kina Wayne Rooney.
Yeah, ikakuja ikacheza pale Kasarani. Kata si ya Karauri, vijana wakafurahia. Kwa hivyo sisi tukimweka hapa Nairobi, Nairobi needs a manager. Karauri is a manager. Amefanya Kenya Airways, akatoka Kenya Airways, akaanzisha hii nini ya betting, ikasaidia nini mipira Kenya mzima. Gor Mahia ika improve mpaka Gor Mahia pasa ikacheza kwa CECAFA na CAF.
So kwa hivyo sisi tunaona ya kwamba huu kijana anaitwa Karauri, mimi by the way na support yeye, na si kumaanisha ati tunataka mtu kama tunataka kijana na ni partisan, huyo kijana mimi ningeomba Wakenya ambao wanaishi Nairobi wamsupport support huyu kijana anaitwa Karauri.
Babu Owino?
Kama kuna mtu mwenye amekuja bila PR,
Babu Owino unasema pia.
ule ni PR. Ule mtu amefanya vituko hapa UN. Sangwenya huyu nani anaitwa nani huyu Sakaja, Sakaja ni mkora namba 34B. Huyu kwanza hata sijui anaelekea wapi, ni mtu amezubaa. Mtu naweza kuaje kwa pesa na resource alafu Nairobi na huwezi kurembesha. Ni kama mwanamke amenunulia mafuta na kila kitu na manguo na ajui kujirembesha. Sakaja Nairobi ifai kuparara, inafaa ikuwe kila pahali ngwe ngwe.
Umesema Karauri atafanya Nairobi kuwe Singapore.
Ataifanya kuwe Singapore. If there is a young man very brilliant, akili mzuri na ajui kujisifu, ni kuchapa kazi. Look at nini Kasarani, na aliingia independent. Hata tunaomba aingie tena independent Nairobi. In fact, hii mambo ya partism hatutaki. Najuangi siasa ya matusi. The fact with that young man ajui siasa ya matusi. Mimi sijai muona Karauri akitusi mtu ama akipanda juu ya gari kwa hizi roof akisema mabaya. Very polite guy. So kwa hivyo kama kuna mtu tunataka tumvote ni without tribalism, without favorism, but on merit. Huyu kijana anaitwa Karauri, si tumuingize Nairobi achape kazi. Hao wengine ni masangwenyi.
Wengine ni wa siasa.
Sasa kama kuna mwingine wa maPR ni Sonko, huyu hata akae kando kabisa. That is what
Umesema Gavana Sonko na amesaidia Nairobi.
nini?
Alikuwa na Sonko Rescue Team.
Hiyo ni ya kusaidia maguni. Rescue team ilikuwa ya kusaidia maguni. No, not a normal Nairobian. Ilikuwa ya kusaidia maguni. Improving the lives of goons. If you improve the lives of goons, have you improved the life of that mother in your area, in the village?
Sasa unasema Swale Sonko ni good.
Si ni gunizi? Kwani anaitwanga aje? Si Swale Sonko ni gunizi.
Aliform goons.
Ni gunizi tu. Once a goon, you are a goon. Once a goon, you are a goon. Once a doctor, you are a doctor. Ukiwa mpishi kama mimi, wewe ni mpishi, ingawaje mimi sipiki, lakini nilisomea degree. Sasa kazi yangu ni kuambia watu kata hii nyanya, kata hii kitunguu, kata hii nyama vipande design ya nini ya cubes, hivyo nawaambia sasa pika. Mi tuseme nini ingine? Eh?
Ai, tutaongea next time sasa.
Yes.